الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Nukta tunayoendelea nayo ambayo insha Allahu Taala tutaifunga leo tufungue nyingine, ni nukta ya haki na majukumu kati ya mume na mke. Na yuzi tulizieleza haki za mume kwa mkewe, na yana tukazieleza haki za mke kwa mumewe, na hizo hizo haki ndiyo majukumu. Mara nyingi hutumika neno haki na majukumu kama ikionyesha ni vitu tofauti. Haki ya mume kwa mkewe ni jukumu la mke kwa mumewe, na haki ya mke kwa mumewe ni jukumu la mume kwa mkewe. Ile ile mathalan tutanena ni haki ya mwanamke kupewa chakula na mumewe. Kwa upande wa pili utanena ni jukumu la mwanamume kumpa mkewe chakula. Kwa hivyo ile ile nafaka waweza kuiangalia ukaiona ni haki ukiiangalia kwa upande wa mwanamke, na ile ile nafaka ukiiangalia kwa upande wa mwanamume utaiita jukumu. Kitu ambacho nitasimama nacho katika masala ya haki na majukumu ambayo nilikiahidi nyuma ni masala ya kazi ya mwanamke katika ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Aya hii ambayo iko katika Suratu Tauba ni moya kati ya aya nyingi zinaobuni tasawuri ya Kiislamu kuhusu masala ya mwanamke na mwanamume katika maisha kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamume, amemuumba na mwanamke, na akawabebesha jukumu la kujenga maisha katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu aliponena kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi nataka kumuumba, kumjalia katika ardhi hii khalifa. Khalifa ile kwa kadri inavyomtanganya mwanamume ndivyo kwa kadri inavyomtanganya mwanamke. Kwa hivyo mwanamume kama mwanadamu ni khalifa katika ardhi, na mwanamke kama mwanadamu ni khalifa katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipombebesha mwanadamu mzigo wa amana, kwenye aya alipotuambia inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan, sisi tuliionyesha amana kwa mbingu, Kwa ardhi lakini na majabali, mbingu na ardhi na majabali zikakataa kuitukua amana hii, akaitukua nani? Mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ni khalifa aliyeangata amana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Mwanadamu huyu ni mwanamume, ni mwanamke. Huu ni mtazamo wa kijumla. Kwa hivyo kwa kadri tunavyomtegemea mwanamume katika haraka za maisha ya kijamii kwa jumla, ndivyo kwa kadri Uislamu unavyomtaka mwanamke pia awe na nafasi yake mbali na nafasi ya nyumbani. Kama wewe mwanamume ukiwa ni kijana nyumbani kwenu, una majukumu kama kijana ndani ya nyumba na una majukumu kama mwanadamu katika hii jamii. Na vile vile binti akiwa kama kijana ndani ya nyumba ana majukumu ndani ya nyumba kama binti na ana majukumu nje katika maisha kama mwanadamu mwingine. Na kama vile wewe mume unapokuwa umeoa ndani ya nyumba yako, wewe na mkeo una majukumu fulani watakaoyatekeleze, lakini majukumu yale hayakunyimi wala hayakuwasi kutekeleza pia dauri lako katika jamii. Na mwanamke pia kwa kadri ambavyo ana majukumu katika nyumba kama mke, ana na majukumu katika jamii kama mwanadamu. Na ndio hii aya inayotuambia walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao kwa baadhi ni wenye kushikana. Yani kwa ibara nyingine ni mbawa mbili ambazo jamii lazima itembee kwenye mbawa mbili hizi. Ikipungua moya kuna punguani, hakuwezi kufaulu. Said Muhammad Hussein Fadlullah atala Allahu umrahu sharif azungumza katika maneno yake kuhusu mwanamke, anena kwamba Mungu amemuumba mwanamume na mwanamke, jaala Allahu ar-rajula wal mar'a liyabniya al-hayata ma'an, ili wapate kujenga maisha kwa pamoja, washirikiane, ba'dhuhum awliya'u ba'd, waliyatakamala ala imtidadi al-hayat, na wakamilishane katika mawanda ya maisha, kwa sababu mume bila ya mwanamke ni mpungufu na mke bila ya mwanamume ni mpungufu. Si ndani ya nyumba la, hata katika haraka za maisha za jamii. Kiungo kimoja kikipungua hakuna takamul, hakuna kukamilishana. Aendelea anena, lidhalika, kwa msingi huu, fataha alislamu lilmar'ati baba alhayati fi kulli sahati siraa. Uislamu umemfungulia mwanamke mlango wa maisha katika nyanja zote za mapambano, kila mahali. Sasa ikiwa katika mapambano ya kijamii, ni mapambano ya kiuchumi, ni mapambano ya kielimu, changamoto zozote zinazoikabili jamii, kielimu, kiuchumi, kisiasa, kimaadili. Leo mfano muhadirati, changamoto hii kama kunavyotakikana mkono wa mwanamume katika jamii, kwatakikana mkono wa mwanamke. Fi kulli sahati sirai jamban, maneno yake yaendelea Sayyid Muhammad Hussein, jamban ila jambin ma'a rajul, bega kwa bega pamoja na mwanamume, bega kwa bega, yani sambamba, sio mmoja mbele mmoja nyuma, bega kwa bega. Kwa nini? Liyansuraha wa tansurahu, ili mwanamume amkomboe mwanamke na mwanamke amkomboe mwanamume. Fahuma sharikani fil hayat, wao ni washirika wawili katika haya maisha. Kama biashara nyingine unapokuwa na mshirika na mtu mwingine, kama vile mwanamume ana share yake katika maisha haya na mwanamke pia ana share yake. Huu ndio mtazamo wa Kiislamu wa kijumla. Kwa ufupi, ambao ni mada haihusiani na sisi, hatuko kwenye kujadili leo dauri la mwanamke wala nini, lakini nataka kuweka utangulizi kufikia kwenye mada ya mwanamke kufanya kazi. Kimsingi Uislamu una hukumu sampuli mbili. Una ahkam Twaziita ahkam ilzamia, hukumu za lazima, hakuna nafasi ya kutagua. Kama kuswali, ni lazima tuswali khamsi salawat kila siku na hatuna khiari. Kama kufunga, zile tunazoziita wajibati kwa mustalahi wa kifikihi, au kuwata pia ni hukumu ilzami ambazo ni haramu. Mwenyezi Mungu anatuambia usinwe tembo, kunwa tembo ni haramu, ni lazima, hakuna uamuzi. Kisha kuna hukumu wanazuoni waziamkua ni ahkamun tarkhisia tarjihia, ni hukumu, ni mapendekezo ya dini, si lazima, ni mapendekezo, ima kufanya ama kuwata. Na hizi ndio zile tunazoziamkua sunna na makruhat, lakini hazina ulazima wala ukiukaji wa kikanuni wa kisharia mtu akienda kinyume na hukumu kama hizi. Katika masala ya mwanamke, tukiwa tutamwangalia mwanamke kama mwanamke kabla ya kumweka mwanamke zaid mama plus mama, ondosha mama mwana. Kama tutamtukua mwanamke zaid zauja, yani engeza mke, ondosha hiyo. Nataka tumwangalie mwanamke kwanza kama mwanamke kabla ya hajawa mama wala hajawa mke. Hakuna pingamizi yoyote katika Uislamu mwanamke kufanya kazi kama mwanamke, kama mwanamke hakuna pingamizi. Tabani nikinena hakuna pingamizi katika mipaka ya kisharia, kama vile mwanamume pia atakikana afanye kazi katika mipaka ya kisharia kwa mujibu wa hukumu zinaomhusu mwanamume na kwa mujibu wa hukumu zinaomhusu mwanamke, ikiwa ni masala ya hijab. Hijab kwa maana mapana, si hijabu ya vazi tu, khulwa, siketi faragha, kusiwe ikhtilati zile ambazo Uislamu hazitaki, ambao masala marefu tukitaka kuyaeleza kuhusu ikhtilati ama khulwa na nini, sio mada ambayo tuko nayo. Kwa hivyo kimsingi mwanamke aweza kufanya kazi kama mwanamke, bali siwezi kusema aweza. Ikiwa tutayaangalia mambo kiupana zaidi, tutaweza kunena ni muhimu mwanamke afanye kazi, kwa sababu sisi tutamwangalia mwanamke kama kiungo cha jamii na kama kuharikisha siasa za leo za kubuni mabadiliko na kila kitu na uchumi na nini, zataka kuharikisha mikono inaofanya kazi. Kwa hivyo sisi tukiwa tuna mujtama ambao iko na idadi ya watu 20,000, tukijalia katika watu 20,000 ile 13,000 14,000 wanawake, na tukiwa tutanena wanawake hawatoingia katika kuzalisha uchumi. Kwa hivyo wewe katika hesabu za kiuchumi, wewe una jamii ambayo yazalisha uchumi, tena na wale watu 7,000 tulionao au 6,000 wanaume, si wote wako na kazi. Kwa hivyo utakuja kukuta ni 30% ama 40% ya jamii ndiyo inaozalisha, alafu 70% yatumia, pamoja na wale wanaozalisha ukiwaitia 100% yatoa. Wambakisha mwanamke kwa lugha za kiuchumi za kieo ni unsur mustahlik, ni chombo chenye kuangamiza mali tu, yani kutumia tu, si unsur muwallid, si kiungo ambacho chaweza kuzaza uchumi katika jamii. Kwa mantiki hii twaweza kuja kunena kwamba la, kuna haja kusukuma kiungo cha mwanamke kifanye kazi. Mambo sitaki nitukue nitoe kwenye mada, lakini mambo marefu sana. Na kitu cha kushangaza ni kwamba pengine sisi tukizungumza mwanamke kufanya kazi, na fikra hizi pia zimekuja kutuingia mpaka sisi wanaume. Leo utaona shababu wetu wengi watuambia sisi hakuna kazi, kwa sababu sisi tuna mafuhumu fulani tumejenga katika kichwa chetu ya kazi, na tumefocus kwamba kazi ni hii, ukitokuwa na hii we huna kazi. Yani kazi ni sharti umeketi kwenye meza, kazi ni sharti uende ofisini, kama una shamba hulima, si kazi katika mafuhumu yetu.
Kama una sigri barabarani uzanya mshakiki, katika mafuhumu yetu si nini? Si kazi. Kwa hivyo nasitaki kwa upande wa wanawake tuzungumze mambo haya kwamba mwanamke tunataka afanye kazi, ifahamike kwamba kupiga debe kwamba sisi tunataka wanawake wote watoke waende maofisini. La, kazi, sitaki kurudi pia kwenye kuieleza mafhumu ya kazi katika mustalahati za ilmu iktisadi. Kazi ni nini? Kazi ni mahala popote panapozalisha uchumi. Kwa hivyo mwanamke akiweko ndani ya nyumba ashona kofia kila siku ni kazi afanya. Na pengine yaweza kuwa income yake ni kubwa kuliko ule atokao nje. Nitawapa mfano leo katika kukosa sisi kupima kazi. Leo angalia banati wetu waweshewe kwenye maduka. Ikiwa duka la kuzanya kaseti, ikiwa duka la kufanya nini. Kisha jaribu kufanya istiqra, ni mshahara gani hupata wale. Unapata ni 3,000, ni 4,000, ni hapo. Kisha itukue hii kofia ya kutia zito hii. Kwa waulize hawa wanafunzi waifanyao kazi hii. Ikiwa mtu mkono wake ni mpesi aweza. Nilikuwa na baadhi ya wanafunzi hapa wako Zanzibar, alikishona kofia kwa wiki moja, kofia moja wiki moja, ambao kwa mwezi aweza kufungia kofia 4, fanya tatu. Kofia tatu, katika kila kofia ana faida ya senti ngapi? Karibu shilingi 2,000. Akishona kofia tatu ni shilingi 6,000 kwa mwezi. Na angalia katika uzuri wa kuishona ile kofia, yaweza kutanganya na majukumu mengi ambayo ako nayo mwanamke yasigongane, ambayo tutakuja kuyaeleza leo kesho. Mwanamke akifanya kazi kuongeza mama, mwanamke akifanya kazi kuongeza kama mke. Sasa hivi tumzungumza mwanamke kama mwanamke tu, lakini sisi hatuendi kiuchumi, sisi huenda kiupambe. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale dukani kuna DVD, pale dukani kuna tepu sampuli hini na maspika. Sasa kinachompeka pale zaidi si mshahara, kinachompeka pale zaidi ni vipi atatoka asubuhi aoge, avae hijabu yake, afunge ninja yake, akiingia pale awe hubadilisha kaseti hii, akibadilisha kaseti hii, na pengine huja mpaka akatasawar kwamba zile tepu zote zilizoko pale dukani ni zake. Bas kwa raha hii. Haya mambo mkiyafuata, muyafuatilieni vizuri sana, ni matatizo yataka kutatuliwa kwenye jamii. Leo waweza kumkuta kijana amemaliza form 4, akwambia hakuna kazi. Wamwambia nenda college ya walimu, akwambia mimi siwezi kupata kazi ya ualimu. Kazi ya ualimu leo iko pesa ngapi mshahara wake? Watu wafuatilie P1 ni mshahara wake ni ngapi? Kisha kijana yule aliyokataa kwenda college, kukataa kuwa mwalimu, ukenze dukani ulipwa shilingi 3,000. Na pale dukani aketiziepo kwa kadiri ya ule mwenye duka hayaamua kulifunga lile duka kwamba biashara zitakwenda hapa hazendi. Hizi ni hisabu ambazo kwamba zataka zipite. Kwa hivyo wakati tunapozungumza mwanamke kufanya kazi, mimi naamini kutoka miaka ya nyuma mwanamke wa Kiamu alikuwa akifanya kazi, na hakuna kipindi kimepita Amu mwanamke hakufanya kazi. Kwa hivyo ni mjadala wa makosa kuuleta kwamba leo wanawake wafanya kazi. La, wanawake wafanya kazi kutoka mamama zetu mpaka manyanya zetu mpaka ukirudi nyuma, wanawake wote walikifanya kazi kwenye jamii. Na lau ilikuwa wanawake hawafanyi kazi, basi sisi hatungeweza kuyewa wala hunumui haungeweza kuwa, kwa sababu ilikuwa hakuna uchumi kwa wanaume wa kuweza kuendesha familia. Lakini tutaka tu kujua ni kazi gani aifanya kuwa. Naam, mwanamke alikuwa akifanya kazi, lakini alikuwa hajatoka kwenda ofisini. Ilikuwa akifanya kazi hajatoka kuwa kama mwalimu. Ilikuwa akifanya kazi hajawa na kazi za kwenda dukani kuzanya duka. Lakini mwanamke alikuwa akifanya kazi akizanya chapati. Mwanamke alikuwa akifanya kazi akitengeza mahamra, akitengeza bajia, akisokota kalafati, akitia zito kofia. Ndivyo wanawake wote walivyokuwa majumbani.
Kwa hivyo tukizungumza kazi, tuizungumze kazi kwa mafhumu pana, si kazi kwa akili finyo ambazo zaweza kuifunga kwenye ndia fulani. Kwa hivyo Uislamu licha kuwa haumkatazi mwanamke kufanya kazi kama mwanamke, bali wasisitiza kwa min ajili ya kubuni uchumi na jamii yenye uwezo kiuchumi, hauwezi kutembea bila ya kusisitiza mkono wa mwanamke ufanye kazi. Naam, mwanamke kama mke sasa ameolewa, mwanamke kama mama amezozaa, Uislamu haumkatazi kufanya kazi. Hakuna hukumu ilzami. Narudi pale kwenye zigawanyo za hukumu. Hakuna hukumu ya lazima kumharamishia mwanamke kufanya kazi, awe ni mama awe ni mke. Lakini Uislamu wapendekeza, watoa mapendekezo, wapendekeza kwa mwanamke awe ataiangalia nyumba yake, atawalea watoto, wakati ikiwa kazi atakayokuitukua itagongana na jukumu lake kama mama, ama itagongana na jukumu lake kama mke, wamwambia atague huku asitague huku, ikiwa itagongana. Na narudia, kuna kazi zaweza kufanywa ndani ya nyumba zisigongane na mwanamke kama mama, na wala zisigongane na mwanamke kama mke, kwa sababu ya malezi. Na napenda ifahamike, na maneno haya nimewahi kuyazungumza miaka ya nyuma wakati nilipokuwa nafasiri wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla, wakati kwa tuzungumza haki za mwanamke. Uislamu haujamlazimisha mwanamke kuendeleza kazi za nyumbani. Hakuna hukumu hiyo kama lazima iwe leo ndio itatukuliwa ni sababu ya kumfanya mwanamke asiende kazini. Uislamu wampa mume uwezo huu, wamwambia mwanamke akiwa atataka kufanya jambo lolote, na ndipo hapa amekatazwa kufunga mpaka sunna isipokuwa kwa idhini ya mumewe, na ndipo hapa mwanamke amekatazwa kutoka nyumbani isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Wakati ikiwa kutoka kwake nyumbani mwanamke, wakati ikiwa kufanya kwake nyumba, kufanya kazi kwake mwanamke nde kutagongana na haki za mume, kutagongana na haki za mume, hapo kutakuwa kuna tatizo. Si kwa sababu kazi ni haramu kwake, ni kwa sababu kutunga haki ya mume ni nini? Ni lazima. Na haki za mume nimezieleza mimi. Moja ni haki ya starehe. Kwa hivyo ikiwa itagongana hapo, ndipo itaweza kumziwilia mwanamke asitoke ndani ya nyumba. Lakini si kwa sababu ya kupika ndio kwa mfanya akataliwe kutoka ndani ya nyumba, wala si kwa sababu ya kufua, wala si kwa sababu ya kuosha nyumba, wala wala wala. Hizi zote ni zitu Uislamu wazipendekeza kwa mwanamke, na umeweka thawabu kubwa kwa mwanamke mwenye kufanya zitu hizi. Mwanamke ambaye atachukua majukumu ya nyumbani, rabbatul bait wawaita, kwa maana kupika, kufua, kunini, ambazo ndio zitu sera za Waislamu zimeenda hivyo mpaka zimekuja kufahamika kama hizi zitu ni lazima, kwa sababu ya thawabu nyingi ziliopo na malezi yaliokuwa yakiwalelea Waislamu kwa zitu hizi zizuri. Jamii zote za Kiislamu, si hapa tu, hata Arabuni, hata wapi, ishaleleka, imefahamika kwamba jukumu la mwanamke akiolewa ndio kufanya nini? Ndio kupika, ndio kufua. Na kwa nini ileleke hivi? Narudia, ni kwa sababu ya hadithi nyingi ziliyoko zinaomsifu mwanamke mwenye kufanya mambo haya na zinazoweka thawabu nyingi kwa mwanamke ambaye ataweza kufanya mambo haya. Kwa hivyo napenda nifahamike, wakati nikinena hakuna ulazima huu, sitaki kufanya kampeni wala kupiga debe kuondosha sera ambazo zina mizizi ya kihistoria na zina misingi ya kihadithi na misingi ya thawabu mikubwa. Ni zitu za fazi shajiishwe.
Na ziunge mkono. Lakini wakati tukizungumza Uislamu twawajibika kuziweka kila kitu mahala pake. La lazima lipi, la sunna lipi, kisha tukinena hili la sunna hatuneni liwape liendelee. Mathalan leo angalia sera zinazofanywa katika mwezi wa Ramadhan. Mambo mingi sunna tunayoyafanya katika mwezi wa Ramadhan, lakini ni sera ambazo zimekita katika historia na zafaa zishajiishwe na zitiliwe nguvu. Lakini tunafaa tu tuwaambie watu kwamba haya sunna, si lazima, na hili ni lazima, si sunna. Ni wajibu wetu tufahamishe, sio kwamba tufanye kama wale kikundi fulani cha maswahaba, au si maswahaba, ni katika tabiina. Kuna kipindi kulipoanza kama matatizo tulionayo leo kuingia hizi elimu za kizungu, ndio kwamba elimu za kizungu zimeanza kuingia katika ulimwengu wa Kiislamu. Matatizo haya yalikuweko katika karne ya pili ya Uislamu, kulipoanza zile futuhat za Kiislamu wakati wa khulafa, Waislamu wakaenda wakaingia mpaka Irani, wakaingia mpaka Rum na Yunani. Kule walipokwenda walikuwa kudirika watu wengine wana elimu, hawana dini tu. Kama Wairani walikuwa watu wana elimu, wako mbali, hawana dini, huabudu moto. Kwa hivyo Waislamu wakazitunda zile elimu zilizoko kule, kama ni mpia na wao philosophy nini, wakazitunda wakazileta huko ulimwengu wa Kiislamu. Ndio zikaja hizi kina logic na nini. Hizi elimu zilipokuja huku, kama ile fujo lilotokea hapa ilipokuwa skuli, ndio lilotokea kule. Kawa kuna watu haramisha, watu huunga mkono, wengine sijui nini, wakawa sisi taka Qur'ani, tutaka yao. Sasa kuna kikundi cha jamaa wakaketi wakanena watu sasa yao wamekuwa kila inuki yao hataki tena kusoma Qur'ani. Wakati ule ilikuwa ukiwa filosofu wewe ndio huwa ni mtu una thamani katika jamii. Wewe ukiwa shekhe shekhe huwa ni mtu una thamani, kama leo namna tunavyokwenda huwa hana thamani. Sasa wakataka kufanya kampeni ya kurudisha hizi elimu za dini ziwe katika nini, zirudishwe thamani. Wakaketi wakatunga hadithi, wakatunga hadithi za urongo yani. Wakanena qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha kadha, mwenye kuhifadhi kulu wallahu utapata baraka 100 peponi, sio mwenye kuhifadhi yao. Wakahuzitupa zile hadithi katika jamii. Wakaambiwa, nyinyi mvipi, mbona humzulia mtumi urongo? Hamuyui kwamba man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, kwamba mtume amenena mwenye kunizulia urongo mimi kwa kusudi ajiandalie makao yake motoni. Ule mmoja akajitetea akamwambia, la, sisi hatujakhalifu hadithi, nahnu lam nakdhib alayhi wa inma kadhabna lahu, sisi hatukumzulia urongo wa kumdhuru mtume, sisi tumemzulia urongo wa maslaha yake. Yani tuko kwenye kumtetea haya amezokuya nayo wato haya Qur'ani jamaa huikimbia hii. Kwa hivyo sisi twampigia debe yeye urongo wetu. Na hadithi imenena man kadhaba alayya, haikunena man kadhaba li. Kwa hivyo nahnu la nakdhibu alayhi, nahnu nakdhibu lahu, yani limaslahatihi. Sineni tuingie kwenye mambo haya kwamba tutake kuyajenga mambo ya sunna mpaka tuyaweke tuyazulie. Hili ni fikra ya makosa. Sunna ni sunna na yafaa ielezwe ni sunna na si lazima. Na wanawake twawasisitiza ni zitu zizuri waendelee kuzifanya. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya mwanamke kama mama ama kama mke kufanya kazi ni masala huwezi kutoa hukumu kwa jumla. Hapa ndipo nitakapokufika. Ni masala yaweza kutofautiana baina ya mume huyu na mke huyu na mume huyu na mke huyu. Ni masala yaweza kutofautiana baina ya famili hii na famili hii. Ni masala yaweza kutofautiana baina ya dhurufi anazoishi mke huyu na mume na baina ya dhurufi anazoishi mke huyu na mume. Ni masala ambayo huwezi kutoa kanuni am kwa watu wote wakaifuata, ni hatari, kwa sababu ndani kuna ijabiyat, kuna mambo mazuri, na ndani kuna salbiyat, na ni lazima zipimwe zote. Na ni lazima mume na mke ambao wameamua wafanye kazi, mume na mke wawe wamekaa, wamejadiliana, wameweza kupanga, tena hususa kukiwa kuna na matunda ya vijana. Masala ikiwa ni mke na mume, mwanamume aweza kusacrifice. Mwanamume mwenyewe aweza kumwambia mwanamke, nenda kafanye kazi, Na mimi haki zangu tavumilia. Na hakuna madhara kwa mwanamume bila shaka. Haki zake kuvumilia ni zitu kidogo, kwa sababu hatakwenda kuguria kule kazini. Lakini bila shaka kutakuwa kuna athari fulani. Lakini mwanamume tumwangalia ni mume ashayewa, ashaleleka, ashaelewa zuri na lema, hahitaji, hamfuati mke kama akikosa atakuwa atapotea kwa kiasi hiko. Lakini vijana ikiwa kumezaliwa katika nyumba, kwataka utafiti na mazungumzo vizuri sana. Na badali zote zimezozuliwa ulimwenguni zimethibitisha kufeli. Badali zote zimezojaribu kuwekwa ili mwanamke ende kazini, kama kuweka badali ya mama, zote zimefeli. Masuala ya watumishi na mayaya, nafikiri ikiwa mwafuatia ni hapa Kenya, ni ulimwenguni, mara nyingi utasikia ziswa zinazotokea na yanayotokea machache kuliko tusoyayua, yani tuyasikiao mengi, tuyasikiao mkatiti kuliko tusioyayua. Athari ni mbaya za mayaya. Mbali na matatizo, athari zinazotoa ni athari za kumdhulumu kijana, kumnyanyasa. Mbali kuna athari ambazo watu hawazitii akilini za kimaadili, za ikhtilafu za kidini, ikhtilafu za kimila. Ukamweka yaya mahala pa mama, humuyui ni mifumo gani atakao kumuelea ule kijana, ni mafundisho gani atakayo kumpa, ametrainiwa kiasi gani kufanya kazi ile, na je aweza kuwa badali ya mama? Kile haya yamethibitisha matatizo. Nasari haiwi badali ya mama. Nasari kwa hii mafuhumu ya yeo imezowekwa mpaka sijui play group na nini, au kwa kijana cha miaka 2. Hizi si kwa sababu ya education wala elimu wala kwamba tupenda elimu sana. Hizi zote twakimbia matatizo ya ulezi ndani ya majumba, na matatizo yamezozushwa na kubadilika kwa system za kimaisha, ndiyo tumekuya kuonesha. Kwa ila kwa nadharia ya Kiislamu hakuna kijana kusomeshwa kwa miaka 2 wala miaka 3, hata pengine miaka 4, ambao minal asaf leo sitaki kutoka kwenye mada. Ukiangalia curriculum za nasari zimebadilika, zimekuwa ni taalimi, si kuteza tena. Leo ukiangalia syllabus anasomeshwa vijana nasari ya tofauti na standard 1 na standard 2, mambo mengine. Hii ni katika makosa ya kieducation yanayofanyika leo, ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wateni vijana zenu wateze miaka 7, wafundisheni adabu miaka 7, waelimisheni miaka 7, miaka 21 Mtume ameigawanya. Ala kulli hal. Kwa hivyo nasari, mayaya, sijui nini, zote hizi zimeshindwa kupambana na tatizo hili na kuweka badala ya mama, kwa sababu malezi si kuingiza maalumati kwenye kichwa, si kujaza information kwamba A for apple, B for ball, sijui nini, kwamba wewe ukaona ushafaulu kwenye malezi. La, malezi kuna kumeza maadili mema. Kuna akhlaqi zikifeli kumezwa katika umri ule, kwisha. Hapa si hatutia akilini. Kuna akhlaqi fulani za kijana atakaatiwe kwenye akili yake kabla ya kunena wala kuimbishwa wala nini. Zile zikifeli kuingia katika umri wa mapema, inshallah nawe profesa kesho, ndipo pale utakuja kumuona ana matatizo, hana tofauti na muhuni wa barabarani, pamoja na elimu yote alionayo, kwa sababu amekosa misingi. Leo sisi katika jamii zetu za Kiswahili tutakuta tuna tabia ambazo watu hutustaajabia. Hakuna zuo zimetusomesha jamani. Ingawa leo huenda zikitembea. Ukiangalia katika kushikana kwetu, katika kufuatia mambo yetu, pengine hao watu wasokuwa sisi wakiwa hustaajabu katika mambo mengine. Zimetoka wapi vitu hizi? Tulikwenda skuli tukafundishwa vitu hizi. Ni yale malezi tunayokuwa tukifungua macho tukiyaona kwa wazee wetu ndani ya majumba. Wakati wewe ulipokuwa ukiwa nyumbani, ukiona kwamba rafiki yako ama kijana cha jirani akiingia ndani ya nyumba, sinia ile utakaokula wewe ndo atakaokula yeye, mutatia mkono mmoja.
Adhuhuri imewangilia hapa, mtatia mkono mmoja. Zile ndio zilikuwa zikitujenga sisi maadili ya kitu ukarimu, maadili ya kitu kujali ndaa ya mwenzako. Lakini leo wakati unapompeka kijana nasari na akawa umempakia kwenye begi lake na hutaki katika lile begi lake agusiwe na kijana mwingine, na iwe mzazi atakuya nasari ama skuli kufanya fujo wakati kijana chakula cha mwana kimeliwa na kijana mwingine, wewe fikiria ni maadili gani wameza kwa huyo kijana kesho ambao wataka awe na sifa ya kujitolea na kuwapa wenzake, au kula pamoja na nani na wenzake anachokipata. Wamuyea katika mchangu ya huyu nani Orengo, wamuyea katika fikra ya changu nchangu na chako nchako. Na ndio generation tunainukia leo. Hakuna atakayekujua matatizo ya mwenzake, kila mmoja atakakujua mimi changu ni kipi, kwa sababu zile fikra za kutanganya mikono, fikra za kuingiliana na nini ambazo ni malezi sisi tulikuwa hatuyaoni, tukiona pengine ni kitu na nini, yale twakosa misingi ile. Mtoto atolewa ndani ya nyumba, akosa kuona mila na desturi ndani ya nyumba zinapokwenda zinapita. Nafikiri kijana huyu amepotea kutoka mdogo, na pengine akianza kuanza primary atolewa sukumwe boarding, akimaliza boarding atolewa enda boarding secondary, akimaliza boarding secondary atolewa apelekwa college ama apelekwa university. Akija ashakamilika na miaka 25 26, yako wapi maadili ya kimalezi? Inshallah narudi begi la certificate. Ziko wapi zile mila? Amezipokea wapi? Amezipokea kwenye mikono ya kina nani? Ndio hapa narudia nasema, mke kama mama, kuna haja sana ya kuangalia katika masala ya kufanya kazi na kuangalia. Naam, ikiwa kutakuwa kuna ndio maisha ya leo, sidhani kama yako mambo haya tena. Pia kuna shangazi, kuna mamake, kuna nini, ambao mazingira ya malezi yatabaki katika fremu ya wapi? Ya nyumbani. Atayewa na nyanyake, atayewa na shangazi yake, atayewa na khalati yake. Hayambo. Siwezi kunena pia khalati atakuwa ni badali ya mama 100%. Lakini kuyewa na yaya ama kutolewa kijana kama ulimwengu wa yu umezoendelea kupekwa katika zituo za kuyewa, haya matatizo. Kwa hivyo ni masala yatakayokusomwa, na pia yatakayosomwa kiuchumi, hali ya kiuchumi ya mume, hali ya kiuchumi ya mwanamke. Kisha na mwanamke apime. Ni mambo marefu nimewaambia haya, mtanisamehe kuirefusha hii nukta. Mwanamke ataka apime kati ya pato atakalokulipata akifanya kazi na matumizi atakayokuyatumia kwa sababu yeye hako nyumbani. Pia hii atakahesabu mzuri sana. Mwanamke kama mke na mama ndani ya nyumba aweza kutoka kwenda kufanya kazi nje, pengine kwa mshahara wa shilingi 10,000 mathalan, yakaona 10,000 ni uchumi mzuri. Kisha huku nyumbani kukawa kumeajirishwa nani? Yaya. Yaya ule pengine kulipwa kwake na kulishwa kwake, maanake naye atakuwa kula pale pale, ukishtuka mwisho wa mwezi ni gharama shilingi 5,000 6,000 zimekwenda. Katika hizo 10 alotoka yeye akaweka badali. Mwanamke akienda kazini, katika kuvaa kwake mtofauti na mwanamke ambaye asiyefanya kazi. Mahitaji ya mavazi, mahitaji ya nini. Kwa hivyo ikiwa kwenda kazini kwake gharama zitakazokuongezeka zote zitakuja kuimaliza ile 10,000 na pengine ziongeze na 11 na 12, kazi haina natija katika ile nyumba. Fil muqabil, yani itakuwa ni kukosa kusoma tu, itakuwa nguteka mai kwenye birika kwa kitasi ukitia kwenye birika mbovu. Ni maana yeye huenda akipasuka moyo nde, akirudi shilingi 10,000 akiawanya kitunda 6, akimpa mtu yaya kitunda 4, akaenda kuangalia maraini viatu lazima zibadilishwe, aenda kuendelea kazini maraini kibegi lazima kibadilishwe, mitandio nimeanza kutaka kazini, ataka kuna sharti atoke na vazi la nini na nini. Akiangalia zile 10,000 zote hakuna, na hasara kwa yu, hana nafasi ya kuyea vijana zake, hana nafasi ya kuketi kwa mke wake kwa makini. Mambo pia yatakayasomwe vizuri sana ikiwa tutakwenda kwa vipimo za kiuchumi.
Kwa ufupi, narudi kufupisha, ikiwa mwanamume ataridhika mkeo afanye kazi kwa maana ya haki ya kutoka ambayo haigongani na haki yake ya mume, na ikiwa mwanamke ataisoma kazi yake haina athari mbaya kwa nyumba yake na vijana zake, hakuna maana kwa Uislamu mwanamke kufanya kazi. Vile vile Uislamu umempa haki mwanamke ya kumnyima mwanamume haki ya kumnyima yeye kufanya kazi. Uislamu umempa mwanamke haki ya kuweza kuivunda haki ya mwanamume ya kumkataza yeye kufanya kazi. Kivipi? Kabla hawayaoana, wako kwenye kuelewana, mwanamke ana haki ya kumwambia mwanamume aliokuja kumtaka kwamba wewe umekuja kunitaka kunioa, mimi niko kazini kama kufanya kazi, au mimi niko masomoni nimemaliza na tafuta kazi siyapata, lakini nini yangu nitafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa utanioa unioe kwa sharti hii. Mwanamume akikubali ikapita sharti, hawezi tena kumkataza kufanya kazi baada ya kumuoa. Kwa hivyo haya huwa ni mambo yatakayozungumzwe katika zile sharti kabla ya kuoana baina ya mume na mke, na ziko sharti nyingi ambazo mwanamke akijua fiqhi yake na sheria yake aweza kujilinda hata talaka. Tena leo katika mjadala mkubwa watu hunena mwanamke hawezi kuwata kwenye Uislamu. Uislamu umempa haki ya talaka mwanamume peke yake. Naam, bila shaka, wala ukweli wa mambo umethibitisha kwamba talaka kama ilikuwa kwa mwanamke kungalikuwa hali taabani, umefahamiana. Lakini pia mwanamke ako na uwezo na fiqihi ya kubaliana, akijua kwenda nayo fiqihi ya Kiislamu wa kuimiliki talaka mkononi mwake, lakini ni aweke sharti kabla hajaolewa. Kama vile alivyoweka sharti ya kufanya kazi, aweza kumwambia mwanamume, ukitaka kunioa nimekubali unioe, lakini kwa sharti talaka iweko mkononi mwangu, isiweko mkononi mwako mathalan. Akikubali, ikipita sharti imepita, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia almu'minuna ala shurutihim, Waislamu wako kwenye sharti zao. Wa kullu shartin, hadithi nyingine ya Mtume, sharti yoyote inayotajwa kwenye muamala ni nafidh, illa ma ahalla haraman au harama halalan, isipokuwa sharti ambayo itahalalisha haramu ama itaharamisha halali, haipiti sharti hiyo. Mathalan, hawezi kupitisha sharti anakuambia mimi nitaka unipe, nitaka sharti kinioa tembee bila ya shuga, sharti yangu ni hii, bila ya hijab. La, hijab ni wajib. Vipi wataka kuhalalisha kitu ambacho kwamba ni wajib? Nitaka unwe tembo, ni haramu, lakini talaka haiko kwenye haramu na halali. Halal itoke hapa iende hapa. Lakini hizi kama nilivyonena ni zitu zataka kuielewa sheria na kuitumia. Kwa hivyo masala ya mwanamke kufanya kazi ni masala hatari muhimu kiasi hiko hiko, yahitaji kuangaliwa vizuri, na ni kazi gani atafanya na ni sampuli gani na vipi mwisho finatija mato ya baba na mama wote wawili yaweko kwa vijana, na mustakbali wale vijana watakapokufika ni wapi, kwa malengo ya tarbia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo pia tutakuwa na kesha, leo ni tarehe 20, kupambaukia 21, tutakuwa na kikao cha dua hapa insha Allah taala. Kama kawaida tutaanza saa 4 mpaka kitu saa 7 au saa 7 na robo, saa 7 unusu. Vile vile siku hizi ni siku ambazo muhimu sana kwa watu, ingawa sisi kila tukisonga karibu na, manake ukiangalia yuzi tulikuwa na mashindano ya Olimpiki, Kawaida wale wanaoingia kwenye zile mbio, hususan kwenye zile mbio ndefu, si 100 meter. 100 meter kutoka kwa kasi hiyo hiyo kamaliza kwa kasi hiyo hiyo. Wale wanaoingia kwenye mbio ndefu huwa wakianza sivyo wanapomaliza. Kila wakikurubia raundi ya mwisho utaona huongezwa nini? Huongezwa kasi. Watu huongeza mbio. Tuseme hadi ile ya mwisho. Na sisi sasa yao katika mwezi wa Ramadhani, kila tukisonga mbele ndio twaenda zaidi katika masaa matakatifu zaidi na masiku matakatifu zaidi. Lakini la kushangaza ni kwamba sisi hutoka kwa kasi mwisho tukapunguza mbio, na atokao kwa kasi mwanzo akapunguza mbio mwisho, huwa nani katika natija ya mashindano? Huwa ameshindwa. Ni kitu cha kusikitisha. Naam, naamini kuna sababu nyingi zinazotufanya sampuli hii. Mwili umeanza kuchoka, saumu imeanza kutungia viungoni, lakini nataka tuelewane, kila saumu ikianza kuingia kwenye mwili, jua sasa ruhu imeanza kufanya kazi, kwa sababu kuna alaqatu tadadin baina aljasadi waruh. Kuna migongano kati ya mwili, mahitaji ya ruhu na mahitaji ya mwili mara nyingi yagongana. Kwa hiyo kila kiwiliwili kikianza kuwa taabani, ndio ruhu ya mwanadamu yawa tayari kula na yawa tayari kunenepa na kupata nguvu. Hii atakaeleweka. Kitu cha pili, matatizo ya kiuchumi. Bila shaka sasa yao kila mmoja akili yake sasa yao imeekelea Idi na nguo za vijana na majumba na nini na mambo tuyaona sote, na hali za watu za kiuchumi ni hali sampuli hii. Lakini pia namna tutakao kuipanga kuisherehekea Idi, innama al-Eidu kama anavyotuambia Imam Ali alayhi salam, na yeye ndio siku yake alouawa hizi, innama al-Eidu liman taqabbala Allahu siyamahu wa qiyamahu. Anaostahiki kuisherehekea Idi si alopata uwezo wa kununua nguo, wala alokuwa na nguo mzuri zaidi siku ya Idi, wala alotanganya nguo za vijana ni mzuri, lakini ni ule ambaye ana hakika kwamba Mwenyezi Mungu amemtakabalia saumu yake na kiamu chake. Yani Ramadhani imefanya kazi. Ndio sisi Idi twasherehekea kwamba tumejenga nafsi zetu, lakini ikiwa kwa karibu na mwisho sisi tutashindwa, itakuwa hata Idi hatufai kuisherehekea. Ni kutanabahishana na kutiana moyo, tusirudini nyuma, tupigane katika ibada na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.